Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Vavagaa. Vavagaa ni kipindi ambacho kinakutanisha wanawake na wasichana. Tunajadili masuala yanayohusu wanawake na wasichana, lakini katika muktadha wa harakati za ukombozi wa mwanamke. Katika kipindi hiki leo utakuwa na mimi mwenyeji wako Mary Ndaro. Karibu sana. Katika kipindi cha leo cha Vavagaa tunaangazia dhana nzima ya kuhusu kubweteka, lakini tutaangalia kubweteka ikihusiana zaidi na wanawake. Na nikaona nadhani ni vizuri niangalie maana ya kubweteka ni nini. Na nikiangalia hapa kwenye kamusi kubweteka. Kubweteka, mzizi wa neno ni bwete, na bwete nimeangalia hapa kwenye kamusi yetu ni iliyolegea kwa uvivu au kivivu. Kwa hiyo maana yake kubweteka ni hali ya uvivu, ulegelege. Na ndiyo mada yetu tunaiangalia leo na kuiangazia kwa upana wake. Katika kipindi chetu cha leo cha Vavagaa nitakuwa niko na wageni wawili, na ningeomba nianze na kumtambulisha dada yangu, Dada Devota. Dada Devota Likokola ni mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha Ruvuma 2005 mpaka 2015. Lakini kabla ya kuwa mbunge, Dada Devota Likokola alianza kama diwani, baadaye akawa naibu meya Songea, ndio baadaye akaja kuwa mbunge. Lakini pia bila kusahau, ili kuweza tu kuongelea pia historia yake, alianza kufanya kazi benki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu zaidi kwenye masuala pia ya kifedha na huduma za kifedha. Kwa hiyo tutakuwa naye pia ambaye atakuwa pia anatupa uzoefu wake kwenye swala zima la mchango wa wanawake, ushiriki wa wanawake kwenye masuala mazima ya kifedha, lakini katika pia muktadha wa kuongelea swala zima la mada yetu ya leo ambayo ni kuhusu, inaitwa kubweteka, hasa tukiangalia wanawake. Lakini cha muhimu zaidi ambacho nadhani leo kimetufanya tuwe na Dada Devota Likokola ni kwa sababu pia Dada Devota ni mtu ambaye amefanya kazi na vikoba kwa miaka mingi, kuanzia nadhani miaka ya 2000 mwanzoni, na kwa sasa na kwa kipindi kirefu Dada Devota ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Mgeni wetu wa pili ni Anna Mushi. Anna huyu naanza kumwelezeaje? Anna ni mwanaharakati kindakindaki wa masuala ya haki za wanawake, watoto, vijana, na pia Anna amefanya kazi kwenye taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, za kitaifa na kimataifa, lakini ni mtaalamu wa kuwezesha wanawake kiuchumi. Anna kwa sasa hivi anafanya kazi katika mfuko unaojihusisha na kukuza huduma za kifedha Tanzania, hususan wanawake na vijana. Kwa hiyo naye leo anatuletea uzoefu mwingi tu wa kufanya kazi na watu mbalimbali pamoja na vikundi. Labda tuanze na Anna. Anna, kuna dhana nzima ya kubweteka na mara nyingi inahusishwa na wanawake. Hebu naomba nipate mtizamo wako kuhusu dhana hii ya kubweteka.
Asante Mary, kwa kweli mara nyingi tumekuwa tukilisikia sana ili neno likiongelewa kwa wanawake, hasa pale ambapo mtu au watu wanataka kuwaambia wanawake wajikwamue katika hali fulani ambayo wanayo, au wakati mwingine bweteka, unaweza kusikia mtu anamwambia mtoto au watoto wamebweteka. Si mara nyingi sana unalisikia ili neno likiwa linasemwa au kuambiwa kwa wanaume. Sasa basi, kutokana na hali hiyo, mara nyingi utakuta wanawake, hasa wanawake ambao wako nyumbani, zile kazi zao zile zinaonekana ni majukumu, labda niseme majukumu ya kawaida, na kwa sababu hayaoanishwi na ukuaji wa uchumi wa familia. Kwa hiyo hata kama mwanamke huyu akiwa anafanya hayo majukumu kuanzia asubuhi hadi jioni, na mara nyingi mpaka mtu unachelewa kulala, lakini bado unaweza kuonekana unabweteka kwa sababu majukumu hayo unayoyafanya, ikiwemo majukumu ya kubeba mimba na kuleta uhai duniani, hayahusishwani na ukuaji wa uchumi wa ngazi ya familia. Kwanza Mary, nikwambie, kwa mtizamo wangu tu, sio kwamba linadhalilisha wanawake, na mara nyingi tunavyolisema hatufikirii kwa mtizamo wake. Mkianza kujadili unaanza kuona, lakini kwa kweli kwa kiasi kikubwa nionavyo mimi pia linashusha kujiamini kwa wanawake, kwa sababu ukishaambiwa unabweteka mwenyewe, kwanza unaanza kuona hata zile kazi ambazo unazifanya kila siku sio kazi. Na unajua ukiangalia hata sana la neno kubweteka ni kwamba unajua unatakiwa kufanya nini, lakini ni mvivu, umeamua tu kuwa goigoi. Unaona, sio kwamba mtu ambaye hujui hasa unatakiwa, yaani unajua kwamba unatakiwa ufanye nini, lakini umeamua kuwa goigoi. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli hata kwa wanawake wenyewe unavyowaambia linawashusha Kutokujiamini kwao na kutokutambua au kuthamini kile ambacho wanachokifanya. Na ndio maana unaweza kukutana na mama ukamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Unajishughulisha na nini? Labda nikisema unafanya kazi gani, naweza unajishughulisha nini? Nakwambia sifanyi chochote, mimi ni mama wa nyumbani tu.
Nikija kwako dada Devota, kama alivyosema Ana, dada Ana, kwenye swala zima la kubweteka linahusianisha zaidi na wanawake, hasa wale wasiofanya kazi, wanaofanya kazi zile ambazo haziongezi kipato nyumbani. Na tunapoongelea kipato namaanisha pesa. Sasa ningeomba kupitia uzoefu wako kwenye masuala mazima ya kifedha, ni kitu gani kinachoweza kuwakwamua wanawake ili wasionekane ni wabwetekaji?
Asante sana dada Mere. Kwanza kabisa nafurahi ya kwamba neno hili la kubweteka limekuwa likitumika, lakini kwa sasa hivi halitumiki sana. Kwa kipindi cha sasa hivi wanawake wengi wameanza kujishughulisha na masuala mazima ya shughuli au kazi ambazo ziko rasmi. Ukiangalia hizi kazi ni mtizamo wa sera mbalimbali ya kwamba hizi kazi ambazo wanawake wanazifanya za malezi hawajazipatia malipo. Lakini kama sera zingekaa vizuri, kazi hizi pia ni kazi rasmi. Ni kazi rasmi na ni kazi ambazo zinatija zaidi kwenye taifa. Ukiangalia kama kazi ya uzazi. Lakini hata hivyo ni swala zima la kurasilimisha shughuli zetu za uzalishaji mali. Shughuli nyingi ambazo wanawake tunazifanya haziko rasmi. Kwa hivi ni muhimu sana kurasilimisha shughuli zozote tunazozifanya. Ikiwa kama ni biashara, basi iwe rasmi. Ikiwa kama ni kilimo, kiwe rasmi. Swala lolote likiwa rasmi litaendana moja kwa moja na kufungamanishwa na masuala ya pesa. Kwa hivi kurasilimisha shughuli zetu ni jambo muhimu. Na hapa tunafurahi ya kwamba serikali imeshaanza kurasilimisha shughuli mbalimbali za wanawake. Kwa mfano, wanawake walikuwa wanafanya shughuli za ufugaji wa kuku, kilimo na nini, na hatimaye wanachukua pesa zao wanaenda kuweka kwenye vikundi vya vikoba, na vikundi vile vilikuwa sio rasmi. Lakini sasa hivi kuna sheria ya microfinance ambayo inafanya zile shughuli za vikoba ziwe rasmi. Kwa maana hiyo, hivi karibuni tutaanza kuona kwamba usemi wa mwanamke kujibweteka utafutika kabisa.
Sasa kwa kuwasikiliza dada Ana pamoja na dada Devota kwenye mlivyokuwa mnanyambulisha kubweteka, kuna dhana zinazogongana, kwa sababu kuna wanaotaka wanawake wabaki nyumbani kulea familia na kuna wanaotaka wanawake watoke majumbani na kujiingizia kipato ili wasionekane wamebweteka. Sasa tunawezaje kuwasaidia wanawake kuweka mizania ili wasionekane wamebweteka, lakini ili pia tusiwaongezee mzigo mzito zaidi na au wakati mwingine kuwachanganya?
Na kweli ni kwamba kutokana sasa na hizo dhana kama nilivyoelezea mimi na alivyoelezea dada Devota, wakati mwingine inawafanya wanawake wachanganyikiwe. Kwa hiyo ndio maana unaona wanawake wanafanya kazi za nyumbani kulingana na malezi na makuzi yetu, lakini wakati huo huo wanakimbia mbio waweze ili wasionekane wamebweteka. Na sisemi kwamba ni kitu kibaya, lakini sasa hapa majadiliano yetu labda tunafikiri kifanyikeje, eh? Kwa mfano ukipita mara nyingi, wakati mwingine huwa nasafiri mapema, labda nawahi kwenda labda uwanja wa ndege. Kwa hiyo unatoka saa 9, saa 10 tayari kwenye vituo vya daladala unawakuta wamama wapo, wanandoo, wengine wanaenda feri kuchukua samaki, wengine wanaenda Kariakoo kwa ajili ya biashara za genge zao, na ili wawai at least saa 2 wawe nyumbani, wafanye majukumu yao ya nyumbani, alafu huku amefunga kutoka labda genge iko karibu na nyumbani kwake, na huku afanye genge ili aweze kuingiza hela yake, lakini jioni pale kwenye genge akaange miguu ya kuku, atengeneze karanga, vyote hivyo. Kwa hiyo kiukweli kama ambavyo ulianza kusema, imeongeza sana mzigo kwa wanawake, mzigo wa kazi, eh? Na kwa sababu tunajitahidi sana ili tusiambiwe tumebweteka. Sisi kama mfuko wa kukuza huduma za kifedha Tanzania tunatambua nguvu ya mwanamke, tunatambua mchango wa mwanamke.
Ambao wanaufanya hata kwenye hizo kazi ambazo bado hazijathaminishwa. Na ndio maana hata mambo yetu ambayo tunayofanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, tunahakikisha hatuiharibu, sisi tunaita hiyo the fabric, hiyo hali ya wanawake, hiyo nguzo na nguvu ya wanawake, kwamba hatuleti vitu ambavyo vitafanya waone kitu tunachokifanya sio sawa.
Hiyo nguzo, hiyo nguzo. Nikisikiliza mjadala huu, kitu kinachonijia kichwani ni kwamba neno kubweteka ni neno ambalo linadhalilisha na kushusha wanawake, kuwaonyesha kwamba ni wanawake wavivu. Najiuliza tu ni nini kitatokea iwapo wanawake wataamua kudai malipo stahiki kwa kazi zao wanazozifanya, na hizo kazi iwe ni kwamba anapolea watoto, anapoandaa chai nyumbani asubuhi, anapoangalia wagonjwa, anapohakikisha nyumbani kuna amani na kumekaa sawa, anapohakikisha kama mfano kama umeolewa baba, utakapoenda kazini una uhakika kwamba nyumbani kwako kuna amani na kuna usalama. Na ni nani atakayelipa hizo gharama?
Ikitokea kwamba sasa tunaanza kuthaminisha hizi kazi, kwanza italeta utambuzi wa jamii nzima kutambua mchango wa wanawake. Kwa hiyo hatutakuwa tunawachukulia hawa wakina mama ambao tunasema ni wakina mama wa nyumbani kirahisi rahisi, tutatambua mchango wao. Labda tu nichomekee kidogo Mary, hata wewe nyumbani kwako kuna wakati dada wako msaidizi anaweza akawa ameondoka, eh? Unajisikiaje dada akiwa wakati dada amekuwa ameondoka, ameomba likizo au ameondoka tu ghafla? Najua wewe unajishughulisha, unafanya kazi zako, unaondoka asubuhi unarudi jioni, lakini inabidi ukae nyumbani kidogo, labda unasema naomba likizo kidogo, ukae nyumbani. Unajisikia hivi, huwa unaweza kufanya zile kazi ambazo anafanya dada kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Siwezi na sifikiri kuweza. Sina mpango huo.
Ehe. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ukifanya kazi moja mbili unaona sasa, mfikirie huyu mama ambaye, na sisemi kwamba na ninaelewa pia hata sisi wakina mama ambao tuna kazi ambazo aidha tumeajiriwa au tumejiajiri, pia unavotoka nyumbani bado unafanya uko unafanya kazi yako, lakini bado unahakikisha kila kitu kinaenda sawa nyumbani. Unaona kazi ambavyo zinazidi kuwa nyingi, eh? Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa, mfikirie huyu mama ambaye hizi ndio kazi yake na ambazo anazifanya kwa jinsi ambavyo anavyotaka. Kwa sababu unaweza kurudi nyumbani kukuta dada hajafikia kile kiwango ambacho anazifanya kwa jinsi anavyotaka, na anazifanya kila siku na anazifanya vizuri sana, na ukweli mara nyingi na watoto wake wanakuwa vizuri, wanakuwa na afya, watoto wenye malezi bora. Huyu mama unafikiri anafanya kazi kwa kiasi gani? Kwa hiyo kwanza italeta utambuzi, tutatambua, hata na sisi wanawake wote tutatambua, eh? Lakini pia kama nchi itatambua mchango wa hawa kina mama. Kwa hiyo wala sisemi kwanza nani atalipa, kwanza itabadilisha jinsi ambavyo tunawaangalia wanawake, na hata labda uwezeshaji wa wanawake kiuchumi utakuwa na maana pana zaidi. Unavyoongea uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, unamwongelea mwanamke yupi katika muktadha upi na maana yake ni nini? Sasa kwenye swala la kulipa, naamini tukishaelewa sasa hapo, na tukishaelewa mchango wao kwa kuangalia sasa mchango wa huyu mama ambaye mwanzo tulikuwa tunasema labda amebweteka, tunataka atoke ili aweze kujiingiza au kufanana tulivyosema au kuingia kwenye mfumo uliojengwa unaoheshimu kazi zinazoleta kipato, bila kutambua kwamba tunamwongezea huyu mama mzigo. Tutajifunza pia, kwa Kiingereza wanasema kubadilisha narrative, ni kubadilisha tunavyofikiri, kubadilisha tunavyoandika, kubadilisha tunavyotunza kumbukumbu kwenye swali. Kwa kwanza kikubwa itabadilisha tunavyotizama, tunavyoandika, tunavyotunza kumbukumbu, tunavyosema, tunavyoliwasilisha neno hilo la mwanamke kuwezesha kiuchumi.
Nitakurudia tena Ana, nadhani dada Devota hapo naona kila wakati amekaa kifua kimejaa, anataka kuchangia. Tutarudi tena baadaye. Nadhani wakati tukiwa tunaendelea tutabidi pia tujiulize kwamba je, kutambua tu na kuwafanya wanawake wabaki nyumbani lakini tukiwalipa ndicho tunachokitaka, au tunataka wote tuingie katika tucheze huo muziki?
Manake usije ukashangaa ukasema tunalipana, mtu akawa anakulipa shilingi 2000 kwa mwezi akasema nimeshakulipa, wakati mziki ni ule ule. Kwa hiyo nadhani pia tutarudi hapo tuangalie, je, tunataka tu utambuzi au pia tunataka pia tuwaondoe hawa kina mama wote, tuingie kama ni jikoni, wote tunakula, wote tuingie jikoni, wote tulee watoto na sio upande mmoja. Kwa hiyo kutambua ni kimoja, lakini wote tuingie ni wengine. Dada Devota, kabla hujapasuka kifua.
Asante dada Mere. Kwanza kabisa, kama tunavyoendelea kuchambua majukumu haya ya mwanamke na namna gani tuweze kuangalia mwanamke aweze kubalance. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba majukumu haya ambayo mwanamke anayafanya ya malezi ni majukumu ya asili. Tangu nature tulivyoumbwa tumepewa hili jukumu la malezi, na kwa kweli tunalifanya vizuri sana. Lakini pia ukiangalia wanawake wenyewe tunao uwezo mkubwa sana wa kubeba majukumu mengi kwa wakati mmoja, tofauti sana na wanaume. Utaona ya kwamba wanawake, na nadhani wote tumeshai kuona mwanamke anaamka asubuhi anafanya shughuli, lakini mwanamke mmoja anaweza akabeba jembe, anaweza akabeba mtoto mgongoni, anaweza akabeba kikapu, anaweza akaenda kalima huko amembeba mtoto, mambo ambayo mwanaume hawezi kufanya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa uwezo huo wa kufanya shughuli nyingi kwa wakati mmoja, na kwa kweli tunaweza. Tunachokizungumza hapa ni kwamba jamii ielewe kwamba hizi shughuli pamoja na kwamba tunazifanya, lakini bado mzigo huu umetuelemea sana wanawake. Kwa hivyo tunataka jamii ielewe na uelewa wake uendane moja kwa moja na mahusiano ya majukumu kati ya mwanaume na mwanamke. Tukienda na elimu ya jinsia, tutaweza kuelewa mahusiano yetu kimajukumu yakoje, na vile vile wanawake tunaweza tukajitahidi zaidi angalau kwa kupunguza huu mzigo, angalau kwa kuanza biashara za nyumbani. Kwa mfano sasa hivi tunawashawishi sana wanawake kufuga kuku, kwa sababu kuku wanaweza akawa wengi pale nyumbani, hata kuku wa kienyeji. Wakati unaangalia watoto pia unaangalia na kuku, na unaweza ukawauza wale kuku ukapata kipato. Biashara kama bustani, biashara kama maduka nyumbani. Kwa hiyo vitu vingine tunaweza tukavifanya vikatupunguzia huu mzigo, badala ya kwenda kazini mbali na tunawaza mtoto yukoje na nini, tunaweza tukapunguza mzigo huo kwa kufanya biashara za nyumbani. Lakini vile vile sasa hivi tunasema tufanye hizi biashara za kijamii. Biashara za kijamii kwa maana ya kwamba tuangalie changamoto gani zinatukabili katika mazingira tuliyopo. Kwa mfano changamoto za mazingira, tunaweza tukafanya biashara za kupanda miti, za kufanya nini, ili mradi maisha yaendelee. Lakini ninapenda kusema kwamba kama wanawake tutengeneze mfumo ambao utaendeleza malezi kati ya kizazi kilichopo na kizazi kinachokuja na vizazi vijavyo. Kwa hiyo tukitengeneza ule mfumo wa malezi ukakaa vizuri, basi haya majukumu tutaendelea kuyaboresha. Lakini pia nipende kusema mwisho kabisa kwamba teknolojia itatusaidia sana. Mimi naona jamani, hebu niwaulizeni wenzangu, kwa nini wanaume hawapendi kufanya hizi shughuli za nyumbani tukasaidiana? Kwa sababu ya teknolojia. Fikiria kama nyumbani kuna jaketo, mwanaume anaweza akachemsha maji ya chai kwenye jaketo, akapika kwenye jiko la umeme. Wanaume wakiwawekea hii teknolojia wanaweza wakashiriki vizuri sana. Au labda kwa mfano kama masuala mazima ya usafi, kama kuna vyombo vya teknolojia inakuwa ni rahisi sana. Na mifano tunaona wanaume hawa hawa wakiwa mahotelini, kwa sababu kuna majiko ya umeme na nini, wanapika, lakini kule nyumbani kidogo mchango wao unakuwa mdogo.
Sasa wakati dada Devota anaongea, mimi huku kifuani anafanya tin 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 tin. Dada Devota amesema kwamba wanawake kufanya kazi ni asili, yaani hizi kazi tunazozifanya kwamba wanawake tunaweza kufanya mambo yote, wanaume hawawezi. Lakini wanaume wanaweza tu pale ambapo Teknolojia itawasaidia. Na akaongelea kwamba wanawake tunaweza kubalance. Ameongelea vitu vingi ambavyo bado vinanifanya damu inarukaruka huko ndani kwamba huu uasili ni upi ambao wanawake wanaweza kufanya kazi zote, kupika na kila kitu, lakini wakabalance, wakafanya biashara, lakini wanaume wanahitaji technology ili waweze at least kusaidia. Anne, naomba unisaidie hapo, maana naona kama
Asante Mary, asante na dada Devota. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, kwa kweli naanza kujengea pia kwenye hilo neno la kubweteka. Nimesema hilo neno linajijenga kwa jinsi ambavyo jamii ya kwetu au jamii fulani iliweza kutengeneza majukumu yaliyojengwa kijinsia ambayo hayana mahusiano na kibiolojia kati ya wanawake na wanaume.
wanaume.
Kwa hiyo sasa kuna yale majukumu kwa mfano, kwa mpaka kwa kiasi, kwa muda mrefu tumekuwa tukiona. Labda kwa mfano jukumu la kubeba mimba, eh? Kwa labda hilo ukiniambia ni jukumu la kibiolojia, labda kwa maana nilikuwa nasema kiasili, lakini kiasili mimi sioni kama ni kibiolojia. Kibiolojia hapo kweli kwa mtizamo wangu naweza kusema okay, inawezekana labda kwa sababu kwa mpaka nilipofikia hapa bado najua kuna mabadiliko mengi yanaendelea kutokea, lakini sijaona mwanamume ambaye amebeba mimba.
Mm. Mm.
Labda hapo naweza kusema hivyo. Lakini kwenye swala la kulea malezi ya watoto, kuonyesha upendo kwenye familia, kuangalia wagonjwa, kuweza kubalance mambo, kwa unafanya huku unafanya huku unaangalia yote. Nionavyo mimi ni kwa kweli ni jinsi ambavyo malezi na makuzi yetu hayana mahusiano kabisa.
Mhm.
Mimi kuzaliwa mwanamke, mimi ana na wajibu wangu wa kibiolojia. Tukipata nafasi tutaongea zaidi wajibu wa kibiolojia na wajibu uliojengwa kijamii, haina mahusiano.
Mhm.
Hayo ni kutokana na malezi na makuzi yetu kulingana na majukumu jamii fulani iliamua kugawa ni majukumu ya wanawake na ni majukumu ya wanaume. Kwa hiyo ukiangalia watoto wa kike labda kwetu sisi tunakuwa, kuna kazi ambazo utaamka, mkiamka mapema utafanya kazi na mama au na dada, na labda muktadha vijijini kwa mfano, ukiamka mtoto wa kike utaenda jikoni na mama, mtaanza kuwasha moto, mtapika chai, huyu mwingine labda atafanya. Kwa hiyo unaanza kujifunza kuwa mnyumbufu, kwa sababu na wewe labda kama kuna bibi, kuna shangazi, kuna mama anafanya kwa unyumbufu, eh? Na huo unyumbufu huo mara nyingi anafanya kwenye zile kazi ambazo kama nilivyokuwa nasema hazihusiani na kipato. Na mtoto wa kiume anaanza kulelewa katika mazingira ambayo yatamfanya mwisho wa siku kulingana na wajibu wake wa kijamii ajikute kwenye hizo kazi. Kwa hiyo kiukweli si majukumu ya kiasili kwa maana ya kibiolojia, labda kiasili kwa maana ya malezi na makuzi yetu.
Mm.
Na tukijaribu kusema kingine kuhusiana na teknolojia, kweli teknolojia itamsaidia mwanamke na mwanamume, lakini katika muktadha huo wa wajibu uliojengwa kati ya wanawake na wanaume, naweza kumuelewa anachokisema kwamba kwa sababu wanawake hawakulelewa kuchota maji kwa mfano kwa kichwani au kupika, kupuliza magunzi moto.
Mhm.
Kwa hiyo kama teknolojia ikija, na kule vijijini nimeona, kwa mfano kama kule kunakotoka mimi kumeshaanza kuwa na gesi ya vinyesi vya ng'ombe. Kwa hiyo kama ile ikitokea hata au mjini kama kuna gesi kuna nini, anaweza kupika. Kwa maana ya majukumu hayo kwamba hatakiwi kuonekana na anapuliza moto, lakini si kweli. Unaweza kufua hata ukafulia mtoni, eh? Unaweza kupika hata ukapuliza moto, haikuondolei wanaume wako kwa maana ya kibiolojia
Asante Ana. Nashukuru sana umeidadavua vizuri. Nadhani pia itabidi pia siku nyingine tukiwa na wasa tuongelee swala zima la uchaguzi kama ni uchaguzi wake, kwa sababu ulivyolelewa, malezi yako ni wakati mwingine pia ndio yanakufanya uchague kitu fulani.
kabisa. Uchague.
Kwa hiyo unaweza ukadhani umechagua, kumbe unaendeleza mfumo ule wa kunani.
Chagua, kumbe ni circumstance. Hapo ni swala ambalo itabidi tuiongee baadaye.
Tutaongelea siku nyingine.
Yeah.
Sasa nikirudi kwa dada Devota. Dada Devota, kwa sababu wewe umebobea zaidi kwenye kufanya kazi na kwenye vikoba, inavyoonekana wanawake wengi wamekimbilia kwenye vikoba ili kuepuka kuonekana ni wamebweteka. Kwa haraka haraka, tuna wanawake wangapi walio kwenye vikoba au tuna vikoba vingapi Tanzania?
Dada Mary, kwanza kabisa mimi nataka kupingana na hiyo dhana yako kwamba wanawake wamebweteka. Wanawake hawajabweteka. Wanawake wamekuwa wakiendelea, wako busy sana kufanya kazi zao.
Ukiangalia wanawake hata wanaokaa majumbani ambao hawajaajiriwa labda wako bize tangu asubuhi mpaka usiku wanafanya kazi, na ukiangalia wale wanaofanya kazi maofisini wako bize. Kwa hiyo hakuna mwanamke aliyebweteka hapa. Kwanza hii dhana nzima ya kubweteka haina cha mwanamke wala mwanaume. Kuna baadhi ya wanaume na wenyewe hawafanyi kazi kama inavyotakiwa, wana uvivu. Kuna baadhi ya wachache wanawake wanaweza kawa hivyo, lakini isichukuliwe generally kwamba wanawake wamebweteka. Wanawake wako bize. Sasa ninataka kusema wanawake kweli wako bize, na ndio maana wengi wamejiunga na mfumo wa vikoba. Wanawake wengi wapo kwenye mfumo wa vikoba na wanaendelea mpaka sasa hivi. Hapa nchini Tanzania kuna zaidi ya vikoba 100,000 au zaidi. Lakini katika hivyo vikundi 100,000 na zaidi kuna wanachama zaidi ya milioni 5. Na vile vile ukiangalia takwimu ambazo zinapatikana kwenye Baraza la Uwezeshaji, mtaji wa wanavikoba ni zaidi ya trilioni 4.4. Kwa hivyo utaona kwamba na asilimia kubwa ya wanavikoba ni wanawake, zaidi ya asilimia 88 ni wanawake. Kwa hivyo wanawake wako bize na wanaendelea kufanya michakato yao ya kila siku, wanajifunza masuala mazima ya kujitambua. Na sasa hivi ukishajitambua, maana yake utaangalia mahusiano kiutu, utu na mahusiano ya kiutu. Kwa maana hiyo hata majukumu yako utayachukulia kiutu na mahusiano yatakuwa kiutu. Na wanajifunza pia ujasiriamali, ambapo wanaanza biashara mbalimbali, wanajifunza mambo ya fedha, ambapo wanajifunza kuweka akiba. Kwa hivi mimi napenda kusema kwamba wanawake wengi wapo kwenye mfumo wa vikoba na sasa hivi wanaendelea vizuri, na tunashukuru kwamba sheria hii pia itawasaidia wanawake wengi kutambulika na shughuli zao zikahesabika katika shughuli za kitaifa.
Asante, nilikuwa nasubiria hizo takwimu ili iweze kutusaidia, na hiyo unaiongelea ni eneo moja tu kwenye vikoba, na najua kuna maeneo mengine mengi, hasa hasa tukiwa tunaongelea swala zima la uchumi wa Tanzania na ni wanawake wangapi kwa kiasi gani wanajihusisha, ukiachia vikoba tu, vitu vingine, kilimo sijui na nini. Ana, kuna kitu nataka kuongeza ambacho kinakukaba kooni ukiachia vikoba?
Asante. Tunachojaribu kusema, narudia tena kwamba pamoja na kuwa na hizo fursa ambazo ni nzuri sana, lakini pia tuanze kubadilisha hali ilivyo, kwamba fursa zije, wanawake kweli ni wazuri wanazichangamkia, lakini pia tusisahau mchango wao kwenye kazi ambazo zinafanya ambazo tunaziona kama tunazisahau, tunasema kwamba wanabweteka. Kwa hiyo nitaka pia kutokelezea hapo ni kwamba nilifurahi dada Devota aliongea swala la teknolojia, Na alikuwa na mimi nikasema jinsi ambavyo zinaweza likarahisisha ushiriki wa wanawake na wanaume kwa pamoja kwenye kazi zote hizo ambazo zinahusiana na kipato na ambazo zinahusiana na kipato. Kwa mfano hata kwenye vikoba, na dada Devota anaweza akaliongezea pia, tunaona jinsi ambavyo teknolojia inaweza pia ikawasaidia kuwafanya pia kwamba isiwe waweze kushiriki kikamilifu, lakini pia waweze kufanya majukumu yao mengine. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa mfumo wa kidijitali wa vikoba ambayo inapunguza muda wa mama kukaa kwenye vikoba, bila kuondoa ile hali ya kina mama kukutana na wanakikundi kukutana. Inapunguza muda wa mama kukaa kwenye kikoba, lakini pia kama ana simu kuweza kuchangia moja kwa moja kwenye kikundi chake, ambapo pia inaongeza usalama wake wa hela. Kwa maana kwamba saa ingine unaweza mama amefungia hela yake kwenye kanga, anaenda kwenye kikoba, kwenye pochi, mara hela inaota miguu. Inaota miguu inachukuliwa, sitaki kwenda kwenye huo mjadala sasa hivi. Lakini pia inamsaidia mama kuwa na hela yake, kuwa na kuown, kuwa na uwezo wa kusema hii, kumiliki hela yake.
Kumiliki.
Anaweza akaituma kwenye kikundi, anaweza akaikopa ikaja kwenye simu yake. Kwa hiyo akaitumia ile hela bila wakati, kwa sababu tunajua pia kina mama wakati mwingine anaenda kwenye kikoba, akivunja kikoba akirudi nyumbani labda ile hela pia inagawanyika nusu. Inabidi pia uweze kumbembeleza kama ni baba au mwenzi wako ili aweze kusema unaenda kwenye vikoba, nenda tu. Kwa Kwa hiyo unakuta hata ile hela ambayo ameifanyia kazi ameiweza kuihifadhi, alafu ameipata mwishoni wa mwaka, lile jasho lake tena nalo linanyonywa, linakatwa katikati au linachukuliwa lote. Kwa hiyo tena ukimwona huyu mama anaenda kwenye vikoba afu aendelee, tunaanza kuja kuambia we Mary umebweteka, yani hata hatukuelewi, na pamoja na vikoba vyako bado umebweteka, hatukuoni ukipiga hatua. Kwa hiyo wakati tunaendelea na hii naitoa ni changamoto na ni jambo ambalo nimekuwa kama sisi kama mfuko wa kuendeleza huduma za kifedha Tanzania tumekuwa tukijaribu kulisimamia na liweze kusambaa zaidi, kwamba wakati tunaendelea kusema kwamba jamani tutambue mchango wa wanawake kwenye kazi ambazo tunaziona, labda wakati tunaweza tukahisi kwamba wanawake wanabweteka, lakini labda tutumie pia teknolojia ikiweza kuwapunguzia mzigo, kwamba hata hiyo fursa zinazokuja zisiwe kama zinaongeza mzigo kwa mama. Kwa mama akisema, mimi bwana mambo ya kwenda kwenye vikoba na nini, labda natakiwa niangalie watoto, natakiwa kufanya hivi, kwa labda aache kuichangamkia ile fursa. Kwa hiyo wakati tunasema kwamba tuendelee kutambua, lakini pia tutumie teknolojia kumsaidia huyu mama asiendelee kulemewa na kazi, lakini haina maana kwamba aendelee kuzifanya kazi hizo zote. Wakati huo huo upande mwingine nao uchangamke kusaidia, kwa sababu tukisaidiana pamoja. Sio kwanza naomba kwanza nifute neno kusaidiana, ni wajibu. Tuje tukaona kwamba sasa hivi labda mama ametoka kwenda kuuza nyanya, yuko kazini, ninapika namsaidia. Hapana, huo ni wajibu wa kila mtu. Na angalia watoto, sio unasaidia, ni wajibu, ili tuweze kila mtu sasa atimize majukumu yake kuanzia kwenye ngazi ya familia na kusaidia kina mama watoke nje. Kwa hiyo niunge pia mkono kusema kwamba hakuna wanawake hawajawahi kubweteka jamani. Kwa hiyo hilo neno nitumie fursa hii kwenye hichi kipindi kusema kwamba tuache kusema wanawake wanabweteka. Tumekuwa hata sisi wenyewe wakati tunawatia moyo wanawake tunaambia wanawake msibweteke, eh? Hata ukiona nimeona unaona kwenye WhatsApp, unaona hizi clips zinapita zikiwa zinasema wanawake tusibweteke. Nafikiri nia ni nzuri, tuna nia nzuri tunaposema, lakini kwa kweli wanawake hawajabweteka. Ila tuendelee kusaidiana, kueleweshana, kutambua mfumo na muktadha na ni jinsi gani wanawake nao washiriki kikamilifu kwenye kuleta kipato cha familia, lakini kipato cha familia ya jamii nzima. Lakini pia tuweze kudefine, kuweza kudadavua vizuri tunavyosema kipato tunamaanisha nini. Ni kipato tu kwa maana ya hela, nimeleta hela, au tunaongelea ukuaji wa familia na unaochangia ukuaji wa uchumi kwa njia mbalimbali.
Kweli dada Ana, wanawake hawajabweteka. Hivi umeona hata kwenye uchaguzi safari wanawake wamejitokeza, hakuna kubweteka.
Hawajabweteka. Hatujabweteka. Hata kama tunafanya kazi, yani tuko nyumbani, kwa kweli hatujabweteka. Na nafikiri ni kazi ngumu kuliko ambavyo tunaweza kufikiria.
Ni hata si wazii kubaki nyumbani kwa sababu najua mziki wake. Kwa hiyo na nimefurahi kwamba tunajadili. Nadhani mijadala ni afya, na leo tulikuwa tunaangalia kwenye sekta ambazo sio rasmi, lakini pia tumeangalia wanawake mbalimbali wanaofanya kazi majumbani, wanaofanya biashara ndogo ndogo, lakini mfano tukiangalia sekta mama ambayo bado tunayo kwetu, sekta mama ni kilimo, mchango wa wanawake ni zaidi ya 54% ni wanawake.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukienda sokoni, ukienda Mabibo, ukienda wapi ukanunua chungwa, ukanunua nini, ukanunua sijui mahindi na nini, kuna mwanamke mahali fulani ambaye amelima hayo mahindi ukaweza kuyala, alafu baadaye ukaja ukasema.
Dada Mary naongezea pia, unajua kwenye vikoba wanawake wamekuwa wakikutana kwa pamoja na hivi imekuwa rahisi sana kwao kupata mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, matumaini. Wana matumaini sana na mfumo huo wa vikoba na matumaini ya shughuli zao. Jambo la pili, taarifa. Wamepata taarifa nyingi sana kupitia vikundi vya vikoba. Kwa hivyo hata kama kuna taarifa yoyote ya shirika lolote na nini, na wewe utakuwa shahidi, ulikuja mpaka Songea kwenye vikoba kueneza taarifa na maarifa mbalimbali. Jambo la tatu, wamepata sana maarifa ya kufanya mambo mbalimbali au ujasiriamali au biashara mbalimbali. Kwa hivi haya mambo matatu yanawasaidia sana wanavikoba na yameweza kupatikanika kwa sababu wao wapo kwenye mfumo wa vikoba.
Asante sana dada Devota, nilikuwa nakusubiria upigilie msumari. Na kwa hiyo nadhani kwenye huu mjadala tumeongelea zaidi leo, tulikuwa tumejikita tunaangalia swala kwenye sekta, kwenye vikoba.
Na wote tunaweza tukakubaliana kwamba pamoja na mapungufu yaliyopo kwenye vikoba, lakini ni sehemu ambayo imewakwamua wanawake wengi sana, hasa wanawake wa kipato cha chini kiuchumi.
Mary, labda kwa niongezee ulicho ambacho chokuwa nakisema kwamba kwenye biashara ndogo ndogo na za kati pia mchango wa wanawake ni mkubwa. Tuna 54% ya wanawake ambao wanashiriki kwenye biashara hizo na ambazo sio rasmi. Kwa hiyo na hawa ni wanawake ambao wametoka kuchangamkia fursa ili wasionekane wamebweteka, lakini wakati huo huo wakiendelea kutimiza majukumu yao waliopewa ya kijamii kama wanawake. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo mchango sasa kama wako huko na unaweza kujua mfumo ambao sio rasmi una mchango wake kwenye uchumi, lakini pia wana mchango huu ambao bado haujatambulika. Unaweza kuona mchango wa wanawake kwenye uchumi kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwa ujumla. Kwa hiyo na hawa ni wanawake hawa ambao tunaongelea hali zao hapa. Kwa hiyo nizidi tu kusisitiza kuna umuhimu wa kwanza kuachana na neno kubweteka, lakini pia tunavyoongea swala la wanawake kuweza kujiwezesha kiuchumi na kuwa na mchango unaotambulika kwenye jamii, maana yake nini? Na sisi tunapokuwa tunaongea swala la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, tuna maana yake nini kwa wanawake mbali mbali? Tunatakiwa tuliangalie kwa jicho pana namna hiyo.
Nirudi kwako Ana. Katika mjadala wetu umesema wanawake hawajabweteka, wanawake wanajishughulisha sana tu, lakini pia tunajua kwamba bado wanahitaji msaada, wanahitaji kuongezewa ili waweze kupanda zaidi kiuchumi. Sasa kupitia harakati lakini pia na mashirika kama yenu, wanawake watarajie nini zaidi hasa kwenye hizi harakati za kujikomboa kiuchumi?
Kwanza nianze kwa mtizamo wangu. Mimi sisemi kwamba wanawake wanahitaji msaada, wanahitaji kuongezewa nguvu. Wanawake wana nguvu, na unaweza kuona kwenye mjadala wetu jinsi ambavyo wanaweza sasa hivi wanawake wengi wameshatoka kufanya hizo kazi ambazo zinaonekana zinaleta kipato, lakini wakati huo huo wanafanya zile kazi ambazo wanategemewa wafanye na jamii. Kwa hiyo wanawake wana nguvu, na sifikiri kama wanawake wanahitaji msaada. Ni sisi sasa kama jamii tunatakiwa tutambue na tuweke mazingira ili wanawake waendelee kuonyesha nguvu yao, na huo sio msaada, ni haki yao na ni wajibu wetu kufanya. Sasa nirudi, wanawake wategemee nini kwa hili kwenye vuguvugu la wanawake la ukombozi wa wanawake kimapinduzi. Ninaamini na ndio maana tumeanza kuwa pia na huu mjadala tunauendeleza, sio kwamba tumeuanza. Kumeshakuwa na huo utambuzi kwamba wanawake hawajabweteka, lakini pia utambuzi wa mchango wa wanawake hata kwenye zile kazi ambazo zinaonekana hazina thamani. Kwa hiyo utambuzi upo. Kwa hiyo vuguvugu hili la ukombozi wa wanawake kimapinduzi linatakiwa liendelee ili kwanza wale ambao wako mstari wa mbele kwenye hilo vuguvugu, sio kwamba ni vuguvugu lao, hapana, watambue na tuendelee kujikumbusha kila wakati kwamba wanawake mchango wao ni huu, na tuwezeshe, labda kwa sababu tuna hiyo fursa ya kuweza kupaza sauti zaidi, mifumo ielewe na itambue na iwezeshe utambuzi huo na wa kuonyesha huo mchango wa wanawake, lakini pia iwezeshe jamii nzima iweze kushiriki kwenye hizo kazi ambazo hazithaminiwi, zianze kuthaminiwa, ili na wanawake nao waje kwenye kazi ambazo zimekwisha thaminishwa kifedha. Maana yake nini? Zikishaanza kuthaminishwa kifedha, ina maana hata wanawake watakuwa na kuendelea kujiamini hata kwa kuchagua kuendelea kuzifanya zile kazi, kwa sababu nazo zina mchango sawa na hizi ambazo tayari zimeshathaminiwa. Au kama wakiamua kushiriki na pia huku kwa uchaguzi wao, sio wa kulazimishwa wala sio wa uchaguzi wa kimazingira. Kwa hiyo waweze pia kufanya aidha kuamua kuhamia huku kwingine, Au kuamua kufanya huku na huku, lakini kwa maana ya kwamba haiwapunguzi, yani haiwaongezei mzigo na kuwanyonya, kwa sababu ukweli ni kwamba tunawanyonya wanawake kwa maana ya nguvu kazi na jasho lao. Hicho ndo cha msingi, na wanaharakati walioko kwenye mbele kwenye vuguvugu tunatakiwa tuendelee kulifanyia hilo. Limeanza, labda tulifanyie zaidi ili wachumi wa nchi yetu na wa dunia nzima walitambue na liwe profile vizuri, liwekwe vizuri na kwa heshima inayotakikana kwa ajili ya kuheshimu nguvu ya mwanamke. Likitokea hilo sasa, kwa mambo mengi yataanza kubadilika na wanawake hawatajisikia vibaya kusikia wamebweteka, lakini na tutaacha kusema wanawake wamefanyaje, wamebweteka. Na ndio maana kwa maana hiyo hata vikoba sasa na labda vinavyoendelea vitaenda kujibadilisha na kujinyumbua zaidi, kuangalia muktadha mbalimbali wa wanawake, utakuwa na maana zaidi kwa wanawake, wanaume na jamii nzima.
Mimi ninapenda nitoe tu shukrani. Wanawake sasa hivi watarajie mabadiliko makubwa sana na maendeleo makubwa sana kwao kwa sababu ya michango na mikakati ambayo imewekwa na wadau mbalimbali. Tukiangalia kwanza, serikali imeweka mkakati mkubwa sana wa kuwakopesha wanawake pesa ambazo zinatoka kwenye halmashauri zetu, na pesa zile ni mikopo ambayo haina riba. Kwa hivi tunaishukuru sana serikali kwa mkakati ule. Mkakati huu utasaidia wanawake wengi kupata hiyo mikopo na waende kwa maafisa maendeleo ya jamii watapata hiyo mikopo, wanawake na vijana. Lakini vile vile nashukuru sana mfuko wa Women Fund. Mfuko wa Women Fund au mfuko wa udhamini wa shughuli za ukombozi wa mwanamke umesaidia sana, na ya kwamba wenyewe unadhamini shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanawake, harakati za wanawake, ukombozi wa mwanamke kwa haki zao, shughuli zao, maendeleo yao. Women Fund wako mbele sana. Kwa hiyo naona kwamba wanawake washirikiane na mfuko wa Women Fund waweze kuendeleza harakati za ukombozi wa mwanamke. Hapa tunasema Women Fund wanafanya kitu ambacho kinaitwa TAPO, Women Movement au TAPO la mwanamke. TAPO ni movement za mwanamke, movement zozote zile ambazo ni halali, kwa maana ya kwamba kiuchumi, kijamii na harakati mbalimbali. Lakini vile vile tunashukuru ndugu zetu wa FSDT wamekuwa na mfuko ambao Financial Sector Deepening Trust, ambao mfuko huu unasaidia sana katika shughuli nzima, huduma za kifedha nchini. Kwa hivi nao wamekuwa mchango mkubwa sana. Na mwisho kabisa niseme kwa ukweli kabisa, wanawake tumekuwa tukifanya mambo mengi sana, lakini hatuyaandiki wala hatuyasimulii mara kwa mara. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kushukuru sana shirika la Soma, na hasa kupitia kipindi chake cha Vavagaa.
Ndugu mtazamaji, nashukuru kwa kuwa nasi leo ambapo tulikuwa tunajadili kuhusu swala zima, dhana nzima ya wanawake na kubweteka. Na pamoja na mimi nilikuwa na wenzangu Ana pamoja na Devota, na tumejadili mambo mengi sana, lakini mambo matatu ambayo yamejitokeza ni kwamba dhana nzima ya kubweteka, kubweteka hakuna wanawake wala wanaume. Wanawake wanaweza kabweteka, wanaume wanaweza kabweteka. Lakini cha pili, tumeona pia kwamba kuna umuhimu wa kutambua mchango wa wanawake, iwe ni kwenye sekta rasmi au isiyo rasmi. Kuna umuhimu wa kutambua ni nini wanawake wanafanya katika kuendeleza gurudumu zima la maendeleo katika nchi hii. Na jambo lingine la tatu ambalo ni la msingi, kuna umuhimu sisi kama wanajamii kuhakikisha kwamba hatuwaongezei wanawake mzigo wa kujikuta wanafanya mambo mengi kwa wakati mmoja ili tu kuonekana kwamba wamebweteka au hawajabweteka. Kwa hiyo tusaidiane kwa pamoja. Ulikuwa nami Mary Ndaro, mwenyeji wako wa kipindi cha Vavagaa. Tafadhali usiache wala kusita kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Vavagaa kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Asante sana, nikutakia wakati mwema mpaka siku nyingine.